بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. قال: الباب السادس في سجود السهو والتلاوة والشكر. Leo tunaanza mlango wa sita kwenye kitabu Salah, mlango ambao unazungumzia sijida ya kusahau, sijida ya kisomo na sijida ya kushukuru. Katika mambo tuliyofundishwa kwenye sheria ya Uislamu ni pamoja na haya matatu. Kwenye sala kuna sijida ya kusahau. Tutaona ikoje sijida ya kusahau na ni yapi ambayo yakitokea mtu anatakiwa asujudu. Kadhalika kuna sijida ya kisomo, inawezekana ndani ya sala au nje ya sala. Lakini pia tuna sijida ya shukrani, kumshukuru Allah azza wa jalla kwa neema alizokuneemesha, utaratibu wake ukoje na muda wake ni upi. Qala wa fihi wa fil babi masailu, na kwenye mlango huu kuna mambo kadhaa ya kuzungumziwa. Almas'alatu alula, jambo la kwanza, fi mashru'iyyati sujudi sahwi wa asbabihi. Jambo la kwanza tunazungumzia kuhusiana usheria wa kusujudu sijida ya kusahau pamoja na kubainisha sababu zake. Qala wal muradu bihi, na maana ya sijida ya kusahau, as-sujudu al-matlubu fi akhir as-salati, ni ile sijida ambayo mtu anatakiwa aisujudu mwishoni mwa sala yake, jabran li naqsin fiha au ziyadatin au shak, kwa ajili ya kufidia mapungufu yaliyotokea kwenye sala au ziada aliyoifanya au shaka iliyomwingia. Qala wa sujudu sahwi mashru'un, na sijida ya kusahau ni jambo lililoshariishwa, ni jambo ambalo lipo kwenye sheria. Liqaulihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam, idha nasiya ahadukum, yani fi salati, atakaposahau mmoja wenu kwenye sala, taban falyasjud sajdataini, basi na sujudu sijida mbili. Idhan tunapozungumzia sijida ya kusahau tunasema sijida, lakini muradi ni sijida mbili, sio sijida moja. Sijidatani au sajdatani yasjuduhuma almusalli fi akhiri salatihi jabran linafsin waqa'a fi salatihi, ni sijida mbili ambazo mwenye kuswali anazisujudu mwishoni mwa swala yake kwa ajili ya kufidia mapungufu yaliyotokea kwenye sala. Na ziko hadithi 5-6 hivi zinazozungumzia matukio mbalimbali wakati wa Mtume alayhi salatu wassalam yaliyotokea kwenye sala na Mtume akasujudu sijida ya kusahau. Lakini hapa ametaja sehemu katika hadithi ambapo ni maelekezo ya Mtume alayhi salatu wassalam, idha nasiya ahadukum, atakaposahau mmoja wenu, falyasjud sajdataini, basi yasujudu sijida mbili. Na tumeeleza kusahau kunakozungumziwa hapa ni kusahau ndani ya sala. Qala wa lifi'lihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, lakini pia ni sheria kusujudu sijida za kusahau au ya kusahau, kwa kuwa Mtume alayhi salatu wassalam yeye mwenyewe alifanya hivyo, kama sayati bayanuhu insha Allah, kama ambavyo ubainifu wa hilo utakuja muda si mrefu. Qala waqad ajma'a ahlul ilmi ala mashru'iyyati sujudi sahwi, na wameafikiana wanazuoni Juu ya usheria wa sijida ya kusahau, wanachuoni wanaafikiana. Ikhtilafu zinakuja tu kwenye baadhi ya vipengele kwamba inasujudiwa wakati gani, kabla ya salamu, baada ya salamu, kwenye baadhi ya hali taban, lakini uwepo wa suala lenyewe wanachuoni wameafikiana. Tayib, wa asbabuhu thalatha, na sababu zake ni tatu. Sababu zinazopelekea mwenye kuswali asujudu sijida ya kusahau ni tatu. Zote hizi zimekusanywa kwenye neno kusahau. Sababu ya kwanza aziada, ni kuzidisha katika sala kwa sababu ya kusahau. Sababu ya pili ni an-naqsu, kupunguza kwenye sala kwa sababu ya kusahau. Sababu ya tatu ashakku, ni kuwa na shaka kwenye sala, na hii shaka inakuja pia kwa sababu umesahau. Yani uko ndani ya sala ukapata shaka kwamba hii ni rakaa ya pili au rakaa ya tatu. Kwa nini hii shaka inakuja? Kwa sababu umesahau. Uko ndani ya swala ukapunguza kitu. Kwa nini umepunguza? Kwa sababu umesahau. Au umezidisha kitu kwa sababu umesahau. Kwa hiyo sababu kuu ni kusahau, ndio maana ikaitwa sujudu as-sahwu. Lakini chini ya kusahau kuna hivi vipengele vitatu: kuzidisha, kupunguza na kuwa na shaka. Na taban haya yakifanyika pasi na kusahau, yani mtu kazidisha si kwa kusahau maksudi, kapunguza kwenye sala si kwa kusahau makusudi, ina maana sala yake ni batili. Kwa hiyo hii sijida ya kusahau inakuja pale inapotokea kwa kusahau, lakini kama ni kwa maksudi, tilka salatu batila. Yani tujalie swala ya dhuhuri raka nne, we ucha Mungu umekupanda kama unavyodai, ukaamua upige sita, hii ya dhuhuri yote ni batili. Swala ya alasiri raka nne, lakini kwa uchovu ukaona wacha nipige mbili, hapo huna alasiri katika hali ya kawaida. Na tunapozungumzia kupunguza lazima tueleweke. Mfano, mkazi anaswali swala iliyokamilika kwenye rakaa zake, msafiri ameruhusiwa kupunguza. Sasa tunapozungumzia kupunguza hapa kwamba ni sababu ya kusujudu, hatumaanishi lile punguzo aliyopewa msafiri, hapana. Lile ni punguzo ambalo lipo kisheria, lakini huenda kwenye hizo rakaa alizopunguziwa karuhusiwa msafiri kwenye swala ya rakaa nne aswali rakaa mbili shar'an, lakini inawezekana kwenye hizo mbili akapunguza tena. Kwa maana gani? Kila rakaa ina sijida mbili, yeye kwa kusahau rakaa moja akasujudu sijida moja. Huku ndio kupunguza tunako kuzungumzia, wala sio kule kupunguza alikoruhusiwa msafiri au watu wenye dharura mfano wa hizo. Tutakuja kuona baadhi ya mifano ya kusahau kwa kuzidisha, kupunguza au kuwa na shaka. Tayib, almas'ala thaniya, kipengele cha pili kwenye sijida ya kusahau. Mata yajibu, ni wakati gani ni wajib kusujudu sijida ya kusahau? Hakika tunapozungumzia sijida ya kusahau tunatakiwa tuwe makini na huu mlango. Taban swala kwa ujumla ni jambo la kuzingatiwa, lakini hasa tunapozungumzia sujudu sahau, changamoto iliyopo ukisahau ndani ya swala, yani huna muda wa kukata swala umuulize mtu nifanyeje, hata kama unaiswali naye yuko hapo pembeni yako na unajua huyu anajua, lakini uliosahau si ni wewe, na uko ndani ya swala, lazima ujue hii kesi unaimalizaje. Kwa hiyo kila mtu anapokuwa ndani ya swala yeye ndio mufti wa nafsi yake. Kwa hiyo lazima tuyajue haya, otherwise inawezekana ukaiharibu swala, hata kama una nia nzuri ya kuitengeneza kwamba piga dhuhuri raka tatu, lakini sijui ya tatu au ya nne, ngoja nikate simu nimpigie shekhe, nikate swala nimpigie simu shekhe, kama shekhe, nilikuwa kwenye dhuhuri lakini nimetoka hii nikupigie, nimesahau hapa, nafanyaje? Hapo ushaharibu tena hiyo swala. Ukija kuanza unaanza mwanzo. Tayib, mata yajibu, wakati gani inakuwa ni wajibu kusujudu sijida ya kusahau?
Qala yajibu sujudu sahwi lima yati, ni wajibu kusujudu sijida ya kusahau kwa haya yafuatayo. Jambo la kwanza, idha zada fi'lan min jinsi salati. Ameanza na mfano wa ziada, sababu hii ni tafsil, ni maelezo, lakini anarudi kwenye zile zile sababu kuu tatu, kuzidisha, kupunguza na kuwa na shaka. Kwa hiyo hali ya kwanza ambayo itamwajibikia yule anayeswali kusujudu sijida ya kusahau, idha zada fi'lan min jinsi salati, anapoongeza kitendo katika vitendo vya swala, kan yazida ruku'an, kama vile kuongeza rukuu, au sujudan, au kuongeza sijida, au qiyaman, au kuongeza kisimamo, au qu'udan, au kuongeza kikao. Bimaana haya yote kwenye swala yapo, lakini kama rukuu, kila rakaa ina rukuu hii moja. Kwa hiyo mfano wa kuongeza, badala ya kurukuu rukuu moja ukarukuu mbili, yani umeenda Allahu akbar, samia Allahu liman hamida, Allahu akbar, ulitakiwa kwenda sijida ukaenda tena kwenye rukuu, umezidisha hapa. Kweli rukuu ipo kwenye swala, lakini umeleta idadi ambayo siyo idadi inayotakiwa. Ndiyo maana ya kuzidisha kitendo katika vitendo vya swala. Qala walau qadra jilsati istirahatin, hata kama atazidisha kiasi kidogo, kiasi cha kile kikao cha kupumzika. Kikao cha kupumzika ni kile kikao unamaliza sijida ya pili, wakati unakuja kusimama labda kwenye rakaa ya kwanza na rakaa ya tatu kuja ya nne, rakaa ya kwanza kuja ya pili, rakaa ya tatu kuja ya nne. Unamaliza sijida ya pili, unatakiwa usimame juu. Kwa hiyo kuna jilsatul istiraha, yani kabla ya kusimama inawezekana ukakaa kidogo alafu ukainuka. Hiyo inaitwa kikao cha kupumzika. Kwa hiyo ukizidisha kitu hata kwa wastani huo, wastani wa kikao cha kupumzika, hiyo tayari ni ziada, na sijida ya kusahau inakuhusu. Lihadithi Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, kwa hadithi Abdullah ibn Mas'ud radhi za Allah zimfikie, anasema salla bina ar-rasul sallallahu alayhi wa alihi wasallam khamsan, Bwana Mtume aliwahi kutuswalisha rakaa tano, na hamna swala ya faradhi yenye rakaa tano. Hizi swala tano tunazoswali hakuna swala yenye rakaa tano. Qala falamma infalata min as-salati tawashwasha alqawmu bainahum, Bwana Mtume alipomaliza swala kwenye hizo rakaa tano, watu wakapata mshawasha baina yao, yani wakawa wanajadili imekuwaje, mbona leo tumeswali tano, mpaka anza kutokea minongono. Faqal, Mtume alayhi salatu wassalam akawauliza baada ya kuona watu baada ya swala imekuwaje, wao chini kwa chini ile, ma sha'nukum, kulikoni jamani? Faqalu ya Rasul Allah hal zida fi salati shay'un, wakamuuliza Mtume, ewe Mtume wa Allah, kwani swala imezidishwa? Qala la, bwana Mtume akasema hapana, haijazidishwa. Qalu fa innaka sallaita khamsa, hii minongono hii ni kwa sababu wewe umetuswalisha rakaa tano, na swala tunavyojua siku zote unatuswalisha rakaa nne. Qala fanfatala, bimaana fansarafa wa raja ila alqibla, Bwana Mtume akarudi tena kibula, karudi mbele. Fasajada sajdataini, akasujudu sijida ngapi? Mbili. Thumma sallama, kisha akatoa salamu. Twende pamoja hapa. Ameswalisha rakaa tano, baada ya kuambiwa umetuswalisha rakaa tano, taban ilikuwa kwa kusahau, akarudi mbele. Alichofanya ni kusujudu sijida ngapi? Mbili tu. Ni maana akakaa kitako tahiyatu, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, akatoa salamu, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Hapa kuna mambo mawili matatu ya kuzinduana. Jambo la kwanza, Bwana Mtume ametuelekeza kwamba wanaume inapotokea kuna kitu tunataka kuzinduana ndani ya sala, tunasema subhanallah. Bimaana tunapoona imamu anakosea kwa kusahau, tunamkumbusha kumwambia subhanallah. Labda anatuswalisha Isha, anamaliza raka ya nne, akasimama kuja raka Ya tano. Sisi tunabaki chini, tunamshusha kwa subhanallah. Subhanallah ni maana kama vile tunamzindua, umesahau. Na mara zote anayesahau anakuwa na wasiwasi. Kwa hiyo mara nyingi akiambiwa subhanallah anajua ni huku nilikosimama huku, ngoja nirudi chini. Sasa hapa mbona mtume walimwacha na waliona kabisa anazidisha rakaa ya tano? Kwa sababu huyu ni mtume alayhi salatu wassalam. Wao walikuwa na yakini kwamba hii ni ya tano, lakini hawakujua inawezekana akaletewa wahi ndani ya hiyo swala kwamba Muhammad, kuanzia leo hii swala ni tano badala ya nne. Kwa hiyo masahaba wakanyamaza. Lakini hivi sasa tukiona imamu anasimama kwenye rakaa ya tano kwenye swala ya rakaa ya nne, tunajua hakuna wahi mpya, tunamtwanga subhanallah ili arudi chini. Hilo la kuzingatiwa. Lakini jambo la pili, ameswalisha rakaa tano. Baada ya swala watu wakamuuliza, akasema hakuna wahi wowote mpya. Kwa hiyo hii swala tunaitengenezaje? Maana tushaiharibu eh? Tunaitengenezaje? Tunaitengeneza kama alivyotengeneza Mtume. Bimaana amepita tena mbele akasujudu sijida mbili akatoa salamu ikawa khalas. Baadhi ya watu huenda tofauti, kwamba amebaini kwamba swala ya asubuhi kaswali rakaa tatu badala ya mbili. Imetokea hivyo, akaja kubaini kwamba hii ya tatu hii, akawa na yakini kwamba nimeswali tatu. Wengine wanachofanya anafuta tatu zote, anarudia tena alfajiri raka ngapi? Mbili. Huwa hazifutiki hivyo kirahisi. Kwa hiyo kinachotakiwa ikitokea hivyo, unasujudu sijida mbili, swala yako inakuwa imekaa sawa. Taban tutakuja kuona baadhi ya hadithi kwa nini sijida mbili. Bwana Mtume alayhi salatu wassalam aliwahi kutoa maelekezo kwamba anayesahau ndani ya sala asujudu sijida mbili mwisho wa sala, sababu kuna moja kati ya mawili. Kama huyu amezidisha katika rakaa, zile sijida mbili zinairudisha ile sala kwenye levo yake, na kama kapunguza kadhalika zinairudisha sala kwenye levo yake. Lakini kwa nini sijida tu? Kwa sababu katika vitu asivyopenda Ibilisi ni kusujudu, na Ibilisi ndiye anayemshawishi anayeswali kumtoa katika swala mpaka akajisahau mara nyingine. Kwa hiyo ili kumkera huyo huyo aliyekuharibia, unafanya kile kitu ambacho kinamuudhi zaidi kwenye swala ambacho ni kusujudu. Targhiman lishaitan, hii unamlambisha mchanga shetani, unamgaragaza shetani. Yeye hapendi sijida, amekushawishi ndani ya swala, amekutoa kwenye swala kwa ajili ya kumshikisha adabu, unakuja kufidia yale mapungufu kwa kusujudu. Maana Ibilisi kilichomtoa huko juu ni nini? Alikataa kusujudu tu. Sijida sio swala, sijida. Wa idh qulna lil malaikati isjudu li adam fasajadu illa iblis. Kwa hiyo kila anapomuona mwanadamu anasujudu, bi maana Muislamu anasujudu, inamuumiza sana. Na anakumbuka historia yake, anasema ya waili ya waili umirtu bisujudi fa abaitu faliya an-nar wa umira ibnu adama bisujudi fasajada falahu aljanna. Nimekula hasara mimi, yani Ibilisi anasema nimeamrishwa ni sujudu nikakataa, mwisho wa siku mimi motoni. Mwanadamu kaamrishwa sujudu amekubali, mwisho wa siku peponi. Kwa hizi sijida mbili zimewekwa kwa malengo kumgaragaza sheitani. Tayeb. Bwana Mtume baada ya kusujudu sijida mbili na kutoa salamu, kisha akasema innama ana basharun mithlukum, hakika mimi ni mtu kama nyinyi. Ansa kama tansauna, nasahau kama mnavyosahau. Fa idha nasiya ahadukum, kile kipengele kilichotangulia, fa idha nasiya ahadukum, atakaposahau mmoja wenu, falyasjud sajdataini, basi asujudu sijida mbili. Kwa hiyo kusujudu sijida mbili kwa sababu ya kusahau ni kwenye swala. Qala fa idha alima biziyadati wa huwa fi salati, maelekezo mwenye kuswali anapotambua kwamba amezidisha kitu ile hali yuko ndani ya sala, wajaba alayhi aljulusu hala ilmihi, ni wajib kurudi pale anapotakiwa kuwepo mara tu baada ya kujua. Yani unaswali maghribi rakaa tatu, Kwenye rakaa ya tatu ukasimama unakuja ya nne. Unapobaini tu kwamba hii rakaa ya ziada, poromoka moja kwa moja, rudi kwenye tahiyatu ili umalize sala yako. Qala hatta law kana fi athna'i rukuu, hata kama umefikia kwenye kurukuu kwenye hiyo rakaa ya ziada, bimaana Isha labda umesimama rakaa ya tano ukasoma suratul Fatiha ukarukuu, wakati umerukuu ndo ukakumbuka la hii ya tano hii, poromoka hapo hapo kuja chini ukae tahiyatu ili umalizie sala yako. Qala li'annahu law istamarra fi ziyada ma'a ilmihi lazada fi salati shay'an amdan, kwa sababu baada ya kukumbuka lau utaendelea na hiyo ziada unakuwa umezidisha kitu kwa maksudi ndani ya sala, wa hadha la yajuzu, na hii haifai, inakwenda kubatilisha sala yako. Kwa hiyo madamu limetokea kwa kusahau hilo jambo la ziada, basi unapokumbuka tu rudi katika asili ya usahihi wa sala. Hii ni hali ya kwanza ambapo inamwajibikia mwenye kuswali kusujudu sijida ya kusahau mwishoni mwa sala. Hali ya pili, au sallama qabla itmami salatihi, inamwajibikia mtu kusujudu sijida mbili za kusahau pale anapokamilisha swala kabla ya kukamilika. Ametoa salamu kabla ya kumalizika kwa sala, bimaana sala ya raka nne ukaswali tatu, ukakaa tahiyatu, ukatoa salamu. Taban ile ya tatu, ile ya nne mfano utatakiwa uirudie, alafu mwisho utoe sijida mbili, usujudu sijida mbili za kusahau. Tuisome hadithi alafu tupate mwongozo zaidi. Kwa hadithi ya Imran ibn Husayn radiyallahu ta'ala anhu amesema, sallama Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam fi thalathi rak'atin, Bwana Mtume aliwahi kutoa salamu baada ya rakaa tatu min al-asri, kwenye sala ya alasiri ambayo ina rakaa ngapi? Nne. Kaswalisha tatu kwenye rakaa ya tatu, akakaa tahiyatu mpaka akatoa salamu. Thumma qam fadakhala al-hujra, alafu akasimama akaingia nyumbani kwake. Faqama rajulun basitu al-yadaini al-khirbaq, khirbaq huyo dhul yadaini, akasimama mtu mmoja ambaye alikuwa ana mikono mirefu. Katika vitu vinavyomtambulisha wanasema alikuwa na mikono mirefu, mpaka alikuwa anaitwa dhul yadaini. Wa kana fi yadaihi tulun, imekuja kwenye baadhi ya riwaya, kwenye mikono yake kulikuwa kuna urefu. Faqama rajulun basitu alyadayn, akasimama mtu mmoja ambaye ana mikono yake mirefu, ndio sifa iliyokuwa inajulikana kwake. Faqala, akasema aqusirati salatu, Mtume, swala imepunguzwa nini? Mbona umeswalisha tatu? Fakharaj, bwana Mtume akatoka. Fasalla rakaa allati kana tarak, akaswalisha ile rakaa moja ambayo alikuwa ameiacha. Thumma sallama, kisha akatoa salamu. Thumma sajada sajdatai sahwi thumma sallama, kisha akasujudu sijida mbili za kusahau, kisha akatoa tena salamu. Tunakwenda pamoja. Ameswali rakaa tatu kwenye swala ya rakaa ngapi? Nne. Akakumbushwa, alichofanya ni kuja kuongezea ile rakaa ya nne, sio kurudia swala yote, ni kuja kuongezea ile rakaa ya nne. Taban wanatuambia ahlul ilmi hapa ni pale ambapo hapajapita muda mrefu kuanzia pale ulipomaliza kuswali hiyo swala uliyoipunguza, unakuja kuswali hiyo rakaa ya ziada kama ni moja au mbili, unatoa salamu, kisha unasujudu sijida za kusahau sijida mbili, kisha unatoa tena salamu. Hii ni hali ya pili. Hii ni hali ya kupunguza. Ile iliyopita ya kwanza ilikuwa ni hali ya kuzidisha. Hali ya tatu ambayo inampasa mwenye kuswali kusujudu, au lahana lahnan yuhilu almaana sahwa, au akakosea makosa kwenye kisomo, makosa ambayo yanabadilisha maana kwa kusahau, lakini taban kwenye kisomo cha suratul Fatiha, lianna amdahu yubtilu salata, kwa sababu kujikosesha kwa maksudi kunabatilisha sala.
Lakini unapokosea kwa kusahau, fawajaba sujudu sahwu, inamwajibikia mtu huyu kusujudu sijda ya kusahau. Taban wanachuoni wamekhtalifiana katika hili, lakini huu ndio mtazamo waliokhitari walioandika kitabu hiki. Lakini asili mtu anapokosea anatakiwa arekebishe kosa lake, na tunaamini anayekosea anakosea kwa kusahau. Inawezekana ulimi umeteleza. Ihdina sirata almustaqim sirata alladhina an'amta alayhim ghairi almaghduba, mfano baada ya kusema ghairi almaghdubi ukasema ghairi almaghduba alayhim, unarudi nyuma unarekebisha ghairi almaghdubi alayhim wala dhalin, inakuwa khalas. Lakini wanachokusudia wao ni kule kubadilisha ambako kunabadilisha maana, pia ni makosa ambayo yanabadilisha maana. Ihdina sirata almustaqim sirata alladhina an'amta, labda mtu akakosea akasema an'amtu. Kwa hiyo wengi katika wanachuoni wanasema makosa mfano wa haya yakiwa ni maksudi, taban ni makosa makubwa hayo, lakini kwa kusahau, ulimi kuteleza, unarudi unarekebisha kosa, unaendelea na wala hakuna sijda ya kusahau. Lakini hawa wakasema unatakiwa usujudu, sababu si kweli umekosea kwa kusahau, lakini kosa ambalo linabadilisha maana ya hiyo aya unayo isoma. Na ili ujue hili kosa linabadilisha maana, lazima uwe unajua maana. Hii shughuli nyingine, yani mpaka kujua kwamba hili kosa limebadilisha maana, lazima uwe unajua maana. Ndio maana msisitizo upo kwenye Suratul Fatiha, msomaji anatakiwa aisome kwa namna sahihi. Anayeswali imaman kana au ma'muman anatakiwa aisome kwa namna sahihi, na alhamdulillah wengi tunaisoma Suratul Fatiha kwa namna ambayo ni namna sahihi, na yule ambaye ana changamoto hapa na hapa anaendelea kujifunza na kurekebisha. Alhalatu rabia, hali ya nne ambayo mtu anatakiwa sujudu au taraka wajiban, ni pale anapoacha wajib. Tumesoma wajibatu sala, mfano tahiyatu ya kwanza, kusema samia Allahu liman hamida, zile takbira za kuhama kutoka rukuu, kutoka sijda wa hakadha. Hizi ni katika wajibatu as-sala. Kwa hiyo anayeacha wajib anatakiwa naye asujudu sijida ya kusahau. Taban haya yote unapoyafanya kwa kusahau, ukifanya kwa makusudi swala ni batili taban. Qala li hadithi Ibn Buhaina qal, kwa hadithi ya Ibn Buhaina amesema salla lana Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam rak'ataini min ba'dhi salawati, Bwana Mtume aliwahi kutuswalisha kwenye swala fulani rakaa mbili. Thumma qam, kisha akasimama. Falam yajlis, hakukaa, yani hakukaa kwa ajili ya tahiyatu ya kwanza kama tunavyoita tahiyatu ya kwanza kwenye swala yenye rakaa zaidi ya mbili, labda swala ya maghrib au swala ya isha au dhuhur au asr. Kwa hiyo Mtume kaswali kwenye rakaa ya pili, badala ya kukaa tahiyatu akasimama wima moja kwa moja. Falam yajlis, hajaketi. Faqama an-nasu ma'ahu, watu wakasimama naye alayhi salatu wassalam. Falamma qada salatahu, alipomaliza sala yake, wa nadharna taslimahu, na tukawa tunasubiri atoe salamu kwenye tahiyatu ya mwisho. Kabbara qabla taslim, akapiga takbira kabla ya kutoa salamu. Fasajada sajdataini wa huwa jalisun, akasujudu sijida mbili akiwa amekaa. Thumma sallama, kisha akatoa salamu. Hapa imekwenda tofauti kidogo. Mwisho wa tahiyatu kabla ya kutoa salamu kasujudu sijida mbili, alafu akatoa salamu, ikawa ndio salamu ya mwisho. Kwenye hizi hali zilizopita tunaona alitoa salamu kisha akasujudu sijida mbili kisha akatoa tena salamu. Tutakuja kupata majumuisho ya haya. Qala thabata hadha bil khabari faman taraka at-tashahhud al-awsat. Kwa hiyo hili limethibiti kwa ushahidi, yoyote ambaye ataacha tahiyatu ya kwanza, fayuqasu alayhi sairul wajibat, itakuwa ni kipimo kwa yote ambayo ni wajibatu sala. Atakayeacha atasujudu sijida ya kusahau. Katarki tasbihi fi ruku'i wasujudi, kama vile kuacha tasbih Kusema subhana rabbiyal azim kwenye rukuu au subhana rabbiyal a'la kwenye sijda ni katika wajibatu sala. Wa qawlihi baina sajdataini rabbi ighfirli, na kama kuacha kusema rabbi ighfirli baina sijida mbili ni katika wajibatu sala. Ukiacha kwa kusahau kuna sujudu sahwi. Wa takbirati al-intiqal, na hizi takbira za kuhama. Takbira za kuhama ni takbira zote tofauti na takbiratul ihram. Hii ni hali ya nne. Alhala alkhamisa, hali ya tano. Qala wayajibu sujudu sahwi idha shakka fi adadi rak'ati falam yadri kam salla, na ni wajib kusujudu sijida ya kusahau pale anapokuwa na shaka kwenye idadi ya rakaa, asijue kaswali rakaa ngapi. Shaka hiyo, yuko ndani ya swala akapata wasiwasi, hii itakuwa ya pili, ya tatu, ya tatu, ya nne. Qala wadhalika athna as-sala, na hili ni pale linapotokea ndani ya sala. Li'annahu adda juz'an min salatihi mutaraddidan fi kaunihi minha au zaidan alaiha, kwa sababu atakuwa ameiswali swala akiwa anataraddad kwamba je, ikazidisha au yuko sawa. Fadha'ufat an-niyya, hapo nia inapata udhaifu. Wahtajat liljabri bisujudi, na inahitajia kufidiwa kwa sijida. Swala hapo imepata udhaifu, lazima itiwe nguvu kwa sijida ya kusahau. Liumumi hadithi Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallama qala, kwa ujumla wa hadithi ya Abu Huraira ambapo Mtume alayhi salatu wassalam amesema, inna ahadakum, hakika mmoja wenu, idha qama yusalli, anaposimama kwa ajili ya kuswali, jaahu shaytan falabasa alayhi, hujiwa na shaitan akamchanganya changanya kwenye sala yake, hata la yadri kam salla, mpaka inafika wakati hajui kaswali rakaa ngapi. Fa idha wajada dhalika ahadukum, mmoja wenu anapotokewa na hali hiyo, na hii hali inatokea sana, inatokea sana hasa tunaposwali tukiwa wenyewe au unaswali ukiwa maamuma na umechelewa kidogo, imamu katoa salamu, unasimama unajiuliza hapa ni ngapi hivi nadaiwa, moja au mbili? Kwa hiyo mara nyingine unajiongeza kupitia msaada wa jirani. Ngoja niangalie jirani anakwendaje kwendaje, unamvizia vizia, akirukuu na wewe ndio unarukuu, na unamsubiri zaidi kwenye sijida ya pili ile, ili uone akishatoka hapa atasimama au atakaa tahiyatu. Sasa usikute na jirani yako naye anakusubiri wewe, mnabaki mnasubiriana. Sijida ya mwisho inakuwa ndefu hiyo, lazima mmoja ajitie kibiriti, mmoja anajitoa tu muhanga na ndiye atakayempoteza mwenzake. Kwa hiyo hali kama hii ikitokea, wewe jiongeze tu. Bwana Mtume anatoa maelekezo. Ikitokea hali kama hii, jiongeze kwa utaratibu huu. Fa idha wajada dhalika ahadukum, mmoja wenu linapomtokea hilo, falyasjud sajdataini, asujudu sijida mbili, wa huwa jalisun, akiwa amekaa. Tayib, lakini mpaka usujudu sijida mbili mwisho lazima ufanye maamuzi kwamba hii itakuwa ni rakaa ya ngapi. Sasa hayo maamuzi unafanyaje? Maelekezo yako hapa. Qala wa huwa fi hadhihi alhalati baina amrayni, na unaposibiwa na mashaka na wasiwasi unakuwa kwenye moja kati ya hali mbili. Imma an yakuna shakku biduni tarjihin li ahadi alihtimalain, ima hiyo shaka inawezekana ikabaki kuwa shaka tu hivyo, hakuna upande wowote uliopata nguvu kwamba hii ni ya pili au ni ya tatu. Ukirudi ya pili unaona unakosa ushahidi, ukirudi kwamba labda raka ya tatu pia hakuna mashiko. Kwa hiyo katika hali hii, fa fi hadhihi alhala ya'khudhu bil aqal wa yabni alayhi, atazingatia ile idadi ndogo na ataendelea kuanzia hapo. Yani umesimama kwamba hii ya ngapi, hii ya pili au ya tatu, mafuta kumbukumbu kunaendelea ndani ya swala, na ya tatu hakuna nguvu, ya pili pia hakuna nguvu, unarudi kwenye ya pili, si ndio idadi ndogo? Pale ambapo hakuna upande ambao utapata nguvu, shaka imebaki hivyo inayumba yumba, ima mbili au tatu. Kwa hiyo ukiendelea na hiyo shaka kwenye namba zote mbili, unachukua namba ndogo.
Inawezekana uhalisia ukawa kwenye namba kubwa, lakini umekosa namna. Kwa hiyo utarudi kwenye namba ndogo, utaendelea kuanzia hapo. Atakaye kushangaa jirani yako, wacha akushangae. Wewe mwisho utasujudu sijida ya kusahau, maana kila mtu anapambana na hali yake. Hii ni hali ya kwanza. Wayasjudu lisahwi, na hapo atasujudu kwa sababu ya kusahau. Liqaulihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam, idha shakka ahadukum fi salati, anapokuwa na mashaka mmoja wenu kwenye swala yake, falam yadri kam salla thalathan am arba'a, asijue ameswali raka ngapi, je ni tatu au nne. Falyatrahi shakka walyabni ala mastayqana, aondoe hiyo shaka, achukue idadi ambayo anayaqini nayo, na idadi ya yaqini huwa ni idadi ndogo, kati ya tatu au nne, tatu ndio ya yaqini. Thumma yasjudu sajdataini qabla an yusallima, kisha sujudu sijida mbili kabla hajatoa salam, bimaana mwisho wa tahiyatu unasujudu sijida mbili alafu unatoa salamu. Hapo ushamaliza tahiyatu lillahi wa salawatu, allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim, na umemaliza dua zote hizo. Kabla ya kutoa salamu unasujudu sijida mbili, alafu ndio unatoa salamu. Taban hii hali ni pale ambapo umepata shaka na shaka yako ikabaki hivyo hivyo, tatu nne, tatu au nne, utarudi kwenye tatu alafu umalizie. Lakini salamu au sijida mbili za kusahau utazisujudu kabla ya kutoa salamu. Hiyo ni hali ya kwanza. Amma idha ghalaba ala dhannihi wa tarajjaha ahadu al-ihtimalaini, ama inapotokea umepata shaka lakini kuna idadi moja ikapata nguvu kwamba hii ya pili au ya tatu, baadaye ukaambiwa kwenye raka ya kwanza baada al-Fatiha nilisoma alam tara, kwenye raka ya pili nikasoma qul huwallahu ahad, kwa hiyo hii itakuwa ya tatu hii, maana hizi sura nazikumbuka nilizisoma, kwa hiyo hii itakuwa ya tatu. Kwa mfano yani idadi moja ikapata nguvu kwa mujibu wa vile ulivyokumbuka, mpaka ukawa na yakini kwamba hapana, hii ni labda ya tatu, tuseme kati ya tatu au mbili. Qala fa innahu ya'malu bihi, ataifanyia kazi hiyo yaqini aliyoipata. Kama yaqini itakuja kwamba ni ya tatu, atazingatia kuwa ni ya tatu, ataendelea. Kama yaqini itakuja kuwa ni ya pili, atazingatia kuwa ni ya pili, ataendelea. Wayabni alayhi, na ataendelea kuanzia hapo. Qala wayasjudu sajdataini lisahwi, na mwishoni atasujudu sijida mbili za kusahau, kabla ya salamu au baada ya salamu. Hizo sijida mbili tutakuja kuona kwenye hadithi. Liqaulihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam fima shakka wa taraddada, kwa maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam kwa yule ambaye atasibiwa na shaka na kutaraddad katika idadi ya rakaa. Bwana Mtume akasema falyataharra sawaba, atafute kile kilicho sawa. Thumma liyutimma alayhi, kisha akamilishe kuanzia hapo. Thumma liyusallima, kisha atoe salamu. Thumma liyasjuda sajdataini ba'da an yusallima, kisha sujudu sijida mbili baada ya kutoa salamu. Na ukisujudu sijida mbili maana yake lazima utatoa tena salamu. Twende pamoja jamani. Tayib, tumemaliza hizi hali tano ambazo mtu zikimtokea anatakiwa asujudu. Taban hizi hali tano zote zinatoka kwenye hali tatu. Ni kama amezitaja katika namna ya mfano. Lakini tuje kwa mukhtasari kama wanavyoeleza wanachuoni kwenye kubainisha wakati gani unasujudu kabla ya salamu, wakati gani unasujudu baada ya salamu. Na unaposujudu baada ya salamu maana yake utakuwa na salamu mbili kwa nne. Tunaelewana? Salamu ya kumaliza sala na salamu ya kumaliza sijida mbili za kusahau, ambapo zote zinakuwa ni salamu mbili, kulia kushoto, na baada ya sujudu sahwi pia kulia kushoto. Kwa hiyo wakati gani unasujudu kabla ya salamu ya kumaliza sala, wakati gani unasujudu baada ya salamu ya kumaliza sala? Kwenye hizi sababu tatu, sababu ya kwanza ni ziada. Ziada.
Wanatuambia ahlul ilmi, kwa mujibu wa dalili, inapokuwa sababu ya kusujudu ni kuzidisha, basi unasujudu baada ya salamu, kama tulivyoona Mtume alipozidisha rakaa ya ngapi? Rakaa ya tano. Taban kwenye rakaa ya tano hapa, kwa sababu alisujudu tu sijida mbili, hatuwezi kupata mfano mzuri. Lakini ukija kwenye hizi rakaa tatu, huu unaonekana ni mfano wa kupunguza, lakini ni mfano wa kuzidisha. Kwa maana gani? Amekaa tahiyatu kwenye rakaa ya tatu ambayo haina tahiyatu. Tahiyatu ni rakaa ya pili na rakaa ya nne kwenye swala ya rakaa nne. Kwa hiyo hapa pameongezwa tahiyatu mahala ambapo hakuna tahiyatu. Wakati alipokuja kuongeza ile rakaa ya nne, alitoa salamu, akasujudu sijida mbili, alafu akatoa tena salamu. Kwa hiyo anasema sababu inapokuwa ni kuzidisha, sababu inapokuwa ni kuzidisha, unatoa salamu baada ya tahiyatu, kisha unasujudu sijida mbili, kisha unatoa tena salamu. Labda huko kwenye rakaa ya mwisho ambayo ni rakaa ya nne, lakini kwa kusahau ukasimama kuja kwenye rakaa ya tano, umesoma suratul Fatiha, wakati unakwenda kurukuu ukakumbuka kwamba hii ya tano, kwamba unatakiwa uporomoke urudi kwenye tahiyatu, na mwisho utasujudu sijida ya kusahau. Lakini utasujudu wakati gani? Sababu hii ni ziada, ulikuwa unazidisha. Bi maana utatoa salamu mwisho wa tahiyatu, alafu utasujudu sijida mbili, alafu utatoa tena salamu. Tunakwenda pamoja. Hali ya pili ni kupunguza. Kupunguza, unapopunguza katika sala, wanasema ahlul ilmi, utasujudu kabla ya kutoa salamu. Utasujudu kabla ya kutoa salamu, bi maana mwisho wa tahiyatu kabla ya kutoa salamu unasujudu sijida mbili za kusahau, alafu unatoa salamu, unakuwa khalas umeshamaliza. Na mfano mzuri wanatoa mfano huu tuliouona wa Mtume alayhi salatu wasalam kusahau tahiyatu ya kwanza, bimaana amepunguza, sababu ilitakiwa akae baada ya rakaa ya pili, lakini kwa kusahau akasimama. Kwa hiyo hapo kapunguza, kazidisha, kapunguza kile kikao cha tahiyatu ya kwanza. Kwa hiyo kwenye rakaa ya nne alipokaa tahiyatu akamaliza kusoma tahiyatu, kabla ya kutoa salamu akasujudu sijida mbili, alafu akatoa salamu. Kwa hiyo wanachuoni wanasema inapokuwa sababu ya kusujudu ni kupunguza, tuelewane vizuri eh? Sujudu kabla ya kutoa salamu. Sababu ya tatu ni hiyo shaka. Na shaka hapa tumeona maelezo yake. Anayekuwa na shaka na wasiwasi katika swala yake ana moja kati ya hali mbili: ima asipate ukweli uko wapi, ima dhana yake ighilibu kwamba idadi fulani ndiyo idadi ya sawa. Kwenye hali ya kwanza, bimaana amekuwa na shaka alafu hajajua idadi gani ndiyo sahihi, tumesema hapa atachukua ile idadi ndogo. Atasujudu wakati gani mwisho wa sala yake? Kabla ya salamu au baada ya salamu? Ushasahau? Narudia tena na hii inamuhusu kila mmoja, maana haya kila siku yanatokea takriban, kama hayatokei kwako yanatokea kwa mwingine, na kila mmoja huwa anatoa maamuzi yake tofauti, ili mradi tu amalize. Mwingine anasema liwalo na liwe, mimi si niko mwenyewe nakaa tahiyatu hapa hapa, Mungu atanisamehe. Aso Mungu atakusamehe, fuata utaratibu. Kwa hiyo ni lazima tuujue huu utaratibu. Inawezekana hili la kuzidisha na kupunguza jepesi sana, lakini hili la wasiwasi hili ndio linatuumiza wengi. Ndio maana tunaweka msisitizo hapa jamani. Narudia tena, inapotokea mtu kapata shaka kwenye idadi ya rakaa, tubaki kwenye tatu au nne, kwenye swala ya rakaa ngapi? Nne.
Je, hii ni ya tatu au hii ni ya nne? Akapata shaka. Ana moja kati ya hali mbili. Hali ya kwanza, abaki na shaka hivyo hivyo kwenye idadi zote mbili, asijue ni ya tatu au ni ya nne. Hapa atarudi kwenye idadi ndogo ambayo ni ngapi? Ni tatu, na ataendelea na swala yake kuanzia hapo. Au awe na yakini juu ya idadi moja baada ya kupata shaka, lakini mwisho akapata yakini kwamba tatu au nne, yakini ikaja kwamba hii ni rakaa ya ngapi? Ya nne. Atakamilisha kuanzia hapo, lakini mwisho atasujudu sijida ya kusahau. Kwa hiyo turudi katika hii hali ya kwanza ambapo mtu alikuwa na wasiwasi, hakupata yakini, akarudi kwenye idadi ndogo. Sawa sawa. Mwisho anasujudu kabla ya salamu au baada ya salamu? Ha? Mashaallah, tunakwenda vizuri. Anasujudu kabla ya salamu. Kwa ina maana hali ya pili kama atapata yakini anasujudu baada ya nini? Baada ya salamu, si ndio? Kama atakuwa na yakini juu ya idadi moja atazingatia idadi hiyo, ataendelea hivyo. Mwisho wa swala kwenye tahiyatu atakaa tahiyatu, atatoa salamu, atasujudu sijida mbili za kusahau, atatoa tena salamu. Mukhtasari wake umekaa hivyo. Baadhi ya wanachuoni hawakuzitaka hizi tabu zote hizi tulizozungumza, wakasema Mtume kuna baadhi ya wakati alisujudu kabla ya salamu na kuna wakati alisujudu kabla ya salamu na baada ya salamu. Kwa hiyo huu mlango mpana hivyo, vyovyote utakavyoweza, wallah. Kama utasujudu kabla ya salamu sawa, kama utasujudu baada ya salamu pia sawa. Lakini al-ahra, yale matukio ambayo yanafanana na yale yaliyotokea wakati wa Mtume alayhi salatu wasallam, ni bora kwenda kama alivyokwenda Mtume, na ndio maana imekuja hii tafsiri. Kama Mtume alisujudu kabla ya salamu, likikutokea hilo na wewe sujudu kabla ya salamu. Kama alisujudu baada salam, likikutokea mfano wa hilo, nawe sujudu baada salam. Sasa kwa mifano mengine ambayo labda haipo kwenye dalili moja kwa moja, hapo inawezekana ukabaki kwenye nini? Kwenye khiari kwamba ima kabla salam au baada salam. Lakini nafikiri sidhani kama kuna kitu kitatoka hapa. Sababu kama tumezungumzia ziada, tumezungumzia an-naqsu kupunguza, tukazungumzia na shak. Hii ni kanuni ambayo hali nyingi zinaingia kwenye kipengele hiki. Almas'ala thalitha, jambo la tatu kwenye sujudu sahwi, mata yusannu, wakati gani inasuniwa kusujudu sijida ya kusahau. Kipengele cha pili ilikuwa mata yajibu, wakati gani inakuwa ni lazima kusujudu sijida ya kusahau. Kipengele cha pili. Kipengele cha tatu, mata yusannu, wakati gani inasuniwa. Twende haraka haraka angalau tumalize sujudu sahwi. Qala yusannu sujudu sahwi idha ata biqawlin mashru'in fi ghairi mahallihi sahwan. Ni sunna kusujudu sijida ya kusahau pale unaposoma maneno ambayo ni sheria kusomwa ndani ya sala, lakini umeyasoma mahala ambapo si mahala pake. Mfano kalqiraati fi ruku'i wasujud, kama kusoma Qur'ani kwenye rukuu na kwenye sujud. Qur'ani inasomwa mtu akiwa wima. Unaporukuu subhana rabbiyal azim, unaposujudu subhana rabbiyal a'la. Kwa hiyo kweli kisomo kipo au dhikri ipo au uradi upo, lakini umeusoma mahala ambapo sipo. Qala watashahudi fil qiyam, na mfano wa kusoma tahiyatu mtu akiwa amesimama. Na hii inatokea jamani, au haitokei? Mara nyingine umekuja kwenye rakaa ya tatu huko, Allahu akbar, imamu si yuko kimya, unatakiwa usome alhamdu, lakini attahiyatu lillahi, umesimama unagonga tahiyatu ili unasikia Allahu akbar, ndo ala napiga haraka, alhamdulillah rabbil alamin, Allahu akbar, haieleweki, umesoma sura al-Fatiha au umeroga au umefanya kitu gani?
Na wengine kwenye tayatu kabisa, kwenye tayatu anagonga suratul Fatiha kwenye tayatu. Japo mara nyingi kadri unavyoenda unakuja kujistukizia, ala, mbona hapa sipo? Hii inatokea. Qala ma'a al-ityani bilqawli al-mashru'i fi dhalika al-mawdi', pamoja na kusoma kauli au dua iliyoelekezwa sehemu hiyo. Yani bi maana umeongeza kitu sicho, lakini umeleta ndicho pia, umechanganya. Kan yaqra fi ruku'i ma'a qawlihi subhana rabbiyal azim, kama vile inatokea mtu anasoma Qur'ani kwenye rukuu, lakini pia hajasahau kusema subhana rabbiyal azim. Katika hali kama hizi inasuniwa kusujudu sijida ya kusahau, kwa sababu mpaka yote haya yametokea. Kwa nini? Kwa sababu umesahau. Kwa maneno ya Mtume alayhi salatu wasallam, idha nasiya ahadukum falyasjud sajdataini, anaposahau mmoja wenu asujudu sijida mbili. Na maana ya kusuniwa bi maana hata ikitokea umeziacha sala yako haiharibiki. Na wengi hatusujudu katika hali kama hii, unajiongeza tu kwamba umekuja kukumbuka uko kwenye rukuu unasoma alam tara, unaacha alam tara, unakwenda kwenye subhana rabbiyal azim, inakuwa khalas. Lakini kama mtu atasujudu kwa mujibu wa hadithi hii, idha nasiya ahadukum falyasjud sajdataini, hakuna ubaya. Almas'alatu rabi'a, jambo la nne, mawdhi'uhu wa sifatuhu, sehemu ambayo unatakiwa usujudu na namna ya kusujudu. Sehemu kwa maana wakati, ni wakati gani? Qala mawdhi'uhu, sehemu yake kwa maana ya wakati wake. La raiba anna alhaditha waradat fi mawdhi'i sujudi sahwi ala qismain, hakuna shaka kwamba hadithi zinazoeleza sijida ya kusahau zimeeleza sehemu mbili. Qismun dalla ala mashru'iyatihi qabla salam, kuna hadithi zinaonyesha ni sheria kusujudu kabla ya kutoa salamu. Wal qismu al-akhar dalla ala mashru'iyatihi ba'da salam, na hadithi nyingine zinaonyesha kwamba ni sheria kusujudu baada ya salamu. Walihadha qala ba'd almuhaqqiqina, na ndio maana wamesema baadhi ya wataalamu wenye kuhakiki mambo. Ile kauli inakuja hapa, innal musalli, hakika mwenye kuswali, mukhayyarun, anakhiarishwa, kwa maana inshaa sajada qabla salam au ba'dahu, akitaka atasjudu kabla salamu au baada ya salamu, kama tulivyoashiria. Qala lianna alhaditha waradat bikila al-amrayn, kwa sababu hadithi zimekuja kwa namna zote mbili, qabla salam na baada salam. Qala falau sajada lilkulli qabla salam au ba'dahu jaz, lau atasujudu kwa sababu yoyote ya kusujudu, iwe ni kabla salamu au baada salamu, inajuzu. Qala Zuhri, al-Imam Zuhri rahimahullahu ta'ala anasema kana akhiru al-amrayni as-sujudu qabla salam, hali ya mwisho aliyodumu nayo Mtume kwenye sujudu sawa ilikuwa ni kabla ya salamu. Hii nayo ni kauli nyingine kwamba katika hali yoyote asjudu kabla ya salamu. Kwa hiyo ni kama vile tunapata kauli tatu hapa. Kauli ya kwanza ni kauli ya tafsiri, kwamba zile hali ambazo Mtume anaonekana alisujudu kabla, sujudu kabla, hali inazoonekana amesujudu baada, sujudu baada. Kauli ya kwanza. Kauli ya pili wakasema mtu ana khiari, madamu ipatikana sababu ya kusujudu, akisujudu kabla salamu he wallah, akisujudu baada salam he wallah. Kauli ya tatu inasema kweli haya yote yalitokea, lakini mwishoni bwana Mtume alikuwa anadumu na hali moja, asujudu kabla salam. Kwa hiyo huu mlango unaonekana ni mlango mpana, ukisujudu kabla mumtaz, ukisujudu baada mumtaz. Na kama utashikilia kauli ya Imamu Zuhri pia hakuna kosa, kwamba katika hali yoyote wewe ni kabla salam, ili usivurugikiwe kwamba hapa sijui nimejenga kwenye yakini au nimebaki kwenye dhana. Wewe twanga tu kabla salam, pia utakuwa kwenye haki insha Allahu taala. Hizi ni istimbatat ambazo wamezitoa wanazuoni. Tayib, kipengele cha pili kwenye nukta ya nne, sifatu sujudi sahwi, namna ya kusujudu hiyo sijida ya kusahau, kwa maana ni sijida ngapi? Qala sajdatani kasujudi salati ni sijida mbili kama sijida za swala. Yukabbiru fi kulli sajda, anapiga takbira kila anapoenda kusujudu. Lisujudi waliraf'i minhu, pale anaposujudu na anapotoka kwenye hiyo sijida.
Thumma yusallimu, kisha anatoa salamu. Kwa ni hali ya kawaida ambayo tunaijua. Wadhahaba ba'dhum, lakini baadhi yao, baadhi ya wasomi wanaona ila annahu yatashahadu idha sajada lisahwi ba'da salami. Baadhi ya wanachuoni wanasema ikiwa atasujudu baada ya salamu, basi baada ya hizo sijida akae tahiyatu tena kabla ya kutoa salam. Liwurudi dhalika an nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam fi thalathati ahaditha hasanati majmu'iha kama qala al-Hafidh Ibn Hajar fi Fath al-Bari. Wanasema kwa sababu kuna hadithi tatu zinaonyesha hivyo, ukizikusanya kidogo zinapata nguvu ya kuwa hoja, kama alivyoeleza al-Hafidh Ibn Hajar al-Asqalani kwenye kitabu chake Fathul Bari bisharhi sahihi al-Bukhari. Lakini asili inaonekana baada ya kusujudu sijida mbili hakuna tena tahiyatu, maana asili hizi ni sijida mbili tu, hazina tahiyatu. Ndio maana wanachuoni wengine wamedhoofisha hadithi zote hizo pamoja na mkusanyiko wake. Unasema nini huko ukiwa umesujudu? Ikiwa zinafanana na sijida za swala, kinachosemwa ni kile kinachosemwa katika sijida za swala kwenye hali ya kawaida. Subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, wallahu ta'ala a'lam. Muda tayari umesha tutupa mkono. Leo hapa tuwe tumefika tamati, lakini kwa mukhtasari tuliyoyasoma kwenye mlango wa sita tumesoma peke yake sujudu sahwi, japo kuna aina tatu za sijda: ya kusahau, ya kisomo na ya shukrani. Lakini leo muda umeturuhusu kusoma aina ya kwanza ya sijda ambayo ni sijda ya kusahau. Tukaona kusujudu sijda ya kusahau ni jambo ambalo lipo kisheria, limeelekezwa na Mtume alayhi salatu wasalam, bali yeye mwenyewe kadhalika amefanya. Na sababu za kusujudu sijda ya kusahau ni tatu: kuzidisha, kupunguza na kuwa na shaka, kwa tafsiri ambayo tumeeleza. Na inasuniwa kusujudu sijida ya kusahau bila ya ulazima pale mtu anapoleta kauli ambayo ni sheria, kauli hiyo kuletwa ndani ya sala, lakini akaileta mahala ambapo sipo, pamoja na kupata muda kuleta kauli sahihi sehemu husika. Atakayesahau kwa namna hii inasuniwa kusujudu sijida mbili za kusahau. Ama sijida zenyewe kama tulivyoona ni sijida mbili, na kuna uwezekano kusujudu kabla assalam au baada salam, kwa tafsiri tuliyoeleza kwa mujibu wa ufahamu wa wanazuoni. Allah azza wa jalla awarhamu. Tunamwomba Allah azza wa jalla tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Majlisi ijayo tutaanza kwenye almas'alatu alkhamisa tukizungumzia sujudu at-tilawa. Wa sallallahu wa sallama baraka ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.